Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tulivu Bwana ameifanya. Mungu akubariki wewe unayetufuatilia na kututia moyo katika vipindi hivi vya asubuhi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Basi anayekuletea ujumbe wa leo ni ndugu yako na rafiki yako mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua kutoka Dodoma mubashara. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Basi tuanze kwa kuomba. Baba, kwa jina la Yesu na kushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu anayenisikiliza, mbariki, mwinue na kumpa neema zaidi ya kujua kile ambacho Bwana umekifanya kwa kusudi lake, kwa kusikiliza neno fupi na maombi mafupi, lakini yakawe baraka kwa ajili ya maisha yake, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze habari ya kisa cha Goliath. Goliath ni miongoni mwa majitu mashujaa yaliyokuwepo katika nyakati zake. Biblia inasema alikuwa na vidole 24. Mkono mmoja ulikuwa na vidole 6 6 na miguuni kulikuwa kuna vidole 6 6. Lakini kinachoshangaza kabisa, urefu wake alikuwa na mikono 6 na shibiri moja. Tunapozungumza kwa kipimo kilichokuwa kinatumika zaidi, walipokuwa wanasema mkono walikuwa wanamaanisha hivi, kipimo cha kutoka hapa mpaka hapa. Kwa mimi ni kama futi 1.5, lakini kwa wakati ule inawezekana ilikuwa futi 2. Kwa hiyo kama ni mikono 6 na shibiri, shibiri ilikuwa ni kipimo hiki, yani kutoka hapa mpaka hapa ni kama nchi 8 hivi au 6, kulingana na mkono wa mtu jinsi alivyo. Kwa hiyo ukipiga hesabu kama ni kwa mimi, unaona hapo ukikalkulate mara 6, futi 1.5 ni karibia futi 10 hivi na kidogo. Na kama ni futi 12, ni kama ni kwa futi 2, maana yake ni futi 12. Yale mabamba alikuwa anavaa, ile diraya hapa kifuani inayozuia mikuki na mishale ilikuwa ni karibia shekeli elfu nyingi tu. Kwa hiyo ukiconvert katika uzito wa sasa ni karibia kilo 50 na kidogo. Kwa hiyo wanasema watu wa theolojia kwamba uzito wa vitu walivyokuwa wanavaa vilikuwa vinakaribia kilo 100 hivi. Sasa utaanza kuona mkuki tu, mkuki wake kile kichwa kilikuwa kinakaribia kilo 10. Kwa hiyo unaona lilikuwa ni jitu la ajabu ambalo kweli lilitisha kwa wakati wake. Na maneno aliyoambiwa Daudi yanakatisha tamaa. Hajawahi kushindwa katika maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Japokuwa Biblia haionyeshi yeye mwenyewe alikuwa na uzito gani, lakini inawezekana alikuwa labda mara moja au mara mbili ya watu waliokuwepo wakati ule katika hirimu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile picha ya utisho na jinsi alivyo kwetu sisi inaonyesha kutuonesha jinsi alivyokuwa na nguvu, alivyokuwa anatisha, alivyokuwa na uwezo na jinsi ambavyo angeweza kushinda vita mbalimbali. Na hii ilikuwa ni CV iliyowakatisha tamaa na kuwachosha watu wengine zamani. Unajua zamani kulikuwa kuna vita za aina mbili: kuusuru mji maana yake kuuteka, na baadaye mkafanya mashambulizi ya kushtukiza kuuteketeza, au anapatikana jemedari kule na mwingine huku, wanapambana, wale watakao jemedari wao watakayeshindwa wanakuwa mateka, au vita vya kwenda kukutana uso kwa uso, pigana mikuki na mapanga na mashoka. Sasa pamoja na hizo vita zote, Biblia inasema huyu Goliati alikuwa hajawahi kushindwa. Kumbuka wameenda jeshini kufanya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema Sauli alikuwa mrefu kuliko Waisraeli wote, lakini kwa Goliati alikuwa haamui kitu, alikuwa mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo watu wamejipanga kwa vita. Siku 40 Goliati anatoka anaenda kutukana majeshi ya Israeli, wanakimbia, wanaume wanajificha na wameapa kwenda kupambania nchi yao. Lakini Yese anatumwa na baba yake, mtoto mdogo huyu, anafika kule anakutana na hicho kitisho, anawauliza ndugu zake, wanabakia kumtukana na kumkaripia na kutaka kumfanyia mambo ya ufedhuli, lakini Daudi haimkatishi tamaa. Sikiliza, sio kwamba anapenda vita. Kilichokuwa kinamhuzunisha ni kwa nini jina la Mungu anayemwamini linatukanwa. Akaenda kuomba ruhusa kwa mfalme ili aende. Mfalme anamkatisha tamaa, anamwambia sikiliza, huyu jamaa hajawahi kupigwa, we ni mtoto bado. Lakini Daudi anasema sikiliza, mimi ninayo CV. Nilipokuwa nachunga kondoo wachache wa baba yangu, simba na dubu walikuja nikawapiga. Kwa hiyo bila shaka hata huyu Mfilisti asiyetahiriwa, kitu kingine alichogundua kama mtaji kwake, huyu jamaa hakutahiriwa. Na watu ambao hawakutahiriwa wakati ule walikuwa hawana agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliitwa mataifa hawa. Kwa hiyo wakati anaenda vitani, Alipewa kuvaa silaha za Sauli, lakini Sauli alikuwa mkubwa sana, akasema sitaweza, nitaenda kama nilivyozoea. Akachukua ile kombeo yake, akachukua mawe matano, amevaa lubega lwake, anakwenda kupambana. Lile jamaa mkuki umebebwa na msaidizi wake pamoja na ngao, likaanza kutukana na kujidai kwa namna mbalimbali. Lakini Biblia inatuambia Daudi alisema, Mungu haokoi kwa upanga, leo nitakupiga kwa jina la huyu Mungu unaye yatukana majeshi yake. Na mimi nataka nikutie moyo. Mara nyingine umekata tamaa na kuchoka na kuzimia moyo kwa namna ya vitisho. Labda umeenda kwa madaktari wakasema ugonjwa huu haujawahi kupona, uko kwenye stage mbaya. Nisikilize, huyo ni kama Goliati. Kuna magoliati wengi wanazunguka leo katika maisha ya watu, lakini nataka nikutie moyo. Hebu amini ya kwamba liko jina lipitalo majina yote. Katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11 pale anasema tumekirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa hilo jina la Yesu kila goti litapigwa. Maana yake mifumo yote ya usultani, ya mamlaka, ya magonjwa, ya utawala, jina hilo linapotajwa yote yanapiga magoti. Na ndicho alichokiona Daudi. Na mimi nakupa hatima yako leo. Hebu sasa achana na kukaa kujinungunikia na kulia na kusikitika. Hebu liamini jina la Yesu ambalo alilitumia Daudi likamsababisha kuwa mshindi mkubwa. Mimi nataka nikwambie wale ambao wamekuwa wakikutesa sasa hivi wanatetemeka kwa kuwa wanajua wamejua siri hii. Liamini jina la Yesu upate kutoka katika shida ulionayo, na Mungu atakunyanyua. Haijalishi unapita kwenye mazingira gani, jina la Yesu lipo kwa msaada wako, na Mungu akubariki unapolitumia. Amen. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nifuatishe maneno haya alafu nikuombee kwa maombi mafupi. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa wema wako. Nisamehe nilipokuwa na wasiwasi na mashaka juu ya mambo ninayoyapitia, lakini nimejifundisha ya kwamba jina lako lina uwezo kupita majina yote. Nipe uwezo na kuniunganisha nalo, ili Mungu nilitumie katika dhiki mbalimbali zinazonikabili katika jina la Yesu. Amen. Ngoja nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu, kama jina la Yesu lilivyo juu ya mifumo yote, ninakwenda kinyume na mfumo wote wa mateso juu yake ambao umetisha na kumsumbua kwa namna yoyote ile. Kwa jina la Yesu, kila pando lisilopandwa na Bwana linaanguka chini na halitasimama tena. Ninatangaza uzima na ukombozi na kupokea katika kila anachokihitaji katika jina la Yesu. Amen.